Leo nashukuru sana hususan kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote kwa sababu wameweza kutusaidia pakubwa.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameupongeza mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF kwa kutekeleza kwa vitendo ombi alilolitoa la kutatuliwa kwa changamoto ya upatikanaji wa mawasiliano kwa upande wa Unguja na Pemba. Rais Dr. Mwinyi ametoa pongezi hizo wakati akiwa katika ziara maalumu ya kukagua na kutembelea maendeleo ya ujenzi wa minara ya mawasiliano uliojengwa katika eneo la Donge Mtambile. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameupongeza uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa usimamiaji makini katika kuhakikisha swala hilo linapatiwa ufumbuzi.
Sasa leo nashukuru sana hususan kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote kwa sababu wameweza kutusaidia pakubwa. Minara 45 si kazi ndogo, tunawashukuru sana kwa hilo. Na kama mlivyosikia wamewekeza shilingi bilioni 6.9. Hizi ni fedha nyingi ili wananchi waweze kupata mawasiliano. Tunasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki, lakini vile vile isiwe mwisho, bado kuna kazi kubwa ya kufanya ili wananchi wote waweze kupata mawasiliano ya uhakika.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Hamed amemweleza Mheshimiwa Rais kuwa wananchi wa jimbo la Donge na Zanzibar kwa ujumla inathamini jitihada anazozichukua katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Waziri Dr. Khalid ameshukuru ushirikiano wa karibu uliopo kati ya wizara na wadau wengine wa mawasiliano ikiwemo TCRA, UCSAF na kampuni ya simu za mkononi Zantel Tigo katika kufanikisha ujenzi wa minara 45 ambapo minara 40 tayari imeanza kufanya kazi.
Bahati nzuri, na nipongeze sana Mheshimiwa, jitihada kubwa lakini mashirikiano makubwa sana baina ya wizara lakini na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, mashirikiano makubwa sana na UCSAF, tuna mashirikiano makubwa sana Zantel Tigo, hata juzi tu walikuwepo ofisini kwetu tukafanya mazungumzo nao. Mashirikiano hayo pamoja na mkoa ndio tumefika hapa tulipofika, kwamba katika minara 45 Mheshimiwa Rais, minara 40 imekamilika na sasa inafanya kazi.
Akitoa maelezo kwa niaba ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, Injinia Baraka Elieza amemweleza Mheshimiwa Rais kuwa UCSAF imetoa jumla ya shilingi bilioni 6 na milioni 900 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa minara hiyo.
Katika mradi tumeweza kutoa pesa bilioni 6 na milioni 900 tukawapatia Zantel Tigo kwa ajili ya ujenzi wa hii minara. Tunashukuru kwamba utekelezaji wake umekuwa kwa kiwango na kuigwa mfano na hata bara, na imekamilika ndani ya wakati.
Nikiripoti kutoka Donge Mtambile, Raya Haji, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar.
Mwisho nasema.